The mayor of DA in PE is a white man. So these people, when you want to hit them hard, go after a white man. They feel a terrible pain because you have touched a white man. Not because Mashaba and Soli will not be touched. They will be touched, don't worry. But we are starting with this whiteness. We are cutting the throat of whiteness.
Kuna mnyukano mkali unaoendelea huko katika mitandao ya kijamii kati ya tajiri nambari moja duniani Elon Musk na mwanasiasa kutokea kule Afrika Kusini Julius Malema. Mfanyabiashara huyo na bilionea Elon Musk amemwomba rais wa Marekani Donald Trump kumwekea vikwazo mwanasiasa huyo wa Afrika Kusini Julius Malema kwa kutaka kuuawa kwa watu weupe katika nchi hiyo ya Afrika. Katika ujumbe wake wa Twitter siku ya Jumapili, Bwana Musk alimshutumu Malema kwa kutaka mauaji ya halaiki ya watu weupe nchini humo baada ya mwanasiasa huyo wa Afrika Kusini kusema kuwa nchi hiyo ya Afrika itakata koo za watu weupe. Malema ambaye ni mjumbe wa bunge la Afrika Kusini na mwanzilishi wa chama cha wapigania uhuru wa kiuchumi yani Economic Freedom Fighters EFF, alisema hayo baada ya amri ya utendaji ya rais wa Marekani ya kusitishwa kwa misaada ya kifedha kwa Afrika Kusini kutokana na wasiwasi kwamba sheria yake ya hivi karibuni ya unyakuzi wa ardhi nambari 13 ya mwaka 2024 itawanyima wakulima wazungu ardhi kubwa. Watu hawa unapotaka kuwapiga vikali, mfuate mzungu. Malema alisema hayo kwenye video iliyoenea kwenye mitandao ya kijamii. Wanasikia maumivu makali kwa sababu umemgusa mzungu. Tunakata koo la watu hawa weupe, tunawaua wanawake weupe, watoto na wanyama wao, alisema Malema. Akijibu maoni hayo ya mwanasiasa huyo wa Afrika Kusini Julius Malema, Musk alimtaka Bwana Trump ambaye ni rais wa Marekani kumwekea vikwazo Julius Malema na kumtangaza kuwa mhalifu wa kimataifa. Kwa nini unaruhusu hili Cyril Ramaphosa? Hiki ni chama kikuu cha kisiasa katika bunge la Afrika Kusini na kiongozi wao anatoa wito wa mauaji ya kimbari ya watu weupe. Vikwazo vya mara moja kwa Malema na kutangazwa kwake kama mhalifu wa kimataifa viitishwe mara moja, Musk alisisitiza. Trump alitia saini msururu wa amri kuu tangu ashike wadhifa huo mnamo Januari 20 mwaka huu. Akijibu agizo la Rais Trump kuhusu Afrika Kusini, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema Marekani inachangia asilimia 17 pekee ya ufadhili wake kwa VVU na ukimwi, akipuuzilia mbali utegemezi wa nchi hiyo kwa Marekani. Ukiondoa misaada ya PEPFAR ambayo inajumuisha asilimia 17 ya mpango wa VVU na ukimwi wa Afrika Kusini, hakuna ufadhili mwingine unaopokelewa na Afrika Kusini kutoka Marekani, alisema rais huyo wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Hayo basi ndiyo yanayoendelea katika mnyukano mkali kabisa kati ya tajiri nambari moja duniani Elon Musk ambaye inasemekana kwamba ana asili kutokea kule Afrika Kusini na mwanasiasa huyu wa Afrika Kusini Julius Malema. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
So every white person who doesn't own the means of production belong to the EFF, meaning 90% of white people belong to the EFF because in the white community it's only 10% of whites who own the means of production. So these white landless people, as white people, they must be viewed as the working class.